Mahakama Kuu imesitisha agizo la Rais William Ruto linalolazimisha mashirika 34 ya serikali kujiunga na mfumo wa E-Citizen katika utozaji wa huduma. Jaji Bahati Mwamuye alitoa amri ya kusitisha utekelezaji wa agizo hilo hadi ombi lililowasilishwa na taasisi ya katiba lisikizwe na kuamuliwa. Taasisi hiyo inadai kuwa agizo hilo lililotolewa Novemba tarehe 28 mwaka huu ni kinyume cha sheria, ikieleza ukosefu wa ushirikishwaji wa umma na uwezekano wa unyanyasaji kwa raia wasio na uwezo wa kufikia huduma wa moja kwa moja. Nyaraka za mahakama zinasema agizo hilo linadhoofisha utawala wa sheria. Wakati wa maadhimisho ya mwaka wa E-Citizen ukumbini KICC, Rais Ruto aliwaonya wakuu wa mashirika hayo kutii agizo hilo au wakabiliwe na hatua kali. Hata hivyo, mahakama itaamua iwapo agizo hilo na notisi ya gazeti rasmi la serikali zitatenguliwa.